Kuna vitu vya msingi ambayo tunaomba serikali wapate kuweka bayana, ambayo imekuwa sana zikipigiwa kelele juu ya zoezi hili. Kuna ambao bado hawajakuwa tayari kwa juu ya zoezi hili, kuna walioko tayari. Sasa kuna mambo ya msingi ambayo inahitajika kubainishwa wazi. Kwa mfano, kuna vitu ambayo tayari waziri mkuu alishatamka kama swala la nyumba, nasemekana tayari walishajenga, na vile vile zoezi la hati miliki walitamka pia hiyo kuweka wazi kwamba itakuwa ni eneo la eka 3 pamoja na nyumba na hati miliki na heka 5 ya kulima na eneo la malisho pia. Sasa kuna kitu pia kama maji, afya, elimu katika eneo hilo la Msamera, kijiji cha Msamera, kata ya nadhani ni Ambagwi niliposikia maelezo yake. Alafu nilisikia ikiitwa ni eneo la game control area, lakini kwa kusikia kwa watu inasemekana sio eneo la game control area, ni kijiji cha wenyeji kilichosajiliwa kisheria. Tulichosikia ile kijiji cha Msamera inasemekana ni kijiji cha wenyeji wa Kimasai ambaye ni wafugaji na wamesajiliwa kisheria. Sasa tunaomba serikali waweze kubainisha hilo, kuweka wazi, kuondoa wasiwasi namba moja hiyo, ya kwamba kuhakikisha kwamba hilo, kuthibitisha ile eneo ni kweli ni game control area, sio kijiji cha watu.
Kinachowafanya hata watu wasijitokeze na wasiwe na ile ari na moyo na hamu ya kutaka kuondoka kwa hiari kwa kutii mamlaka ya serikali ni kwamba tunatolewa. Lakini je, hicho tunachopelekwa, maanake tunaenda ugenini, hicho tunacholipwa, je, itaweza kunisaidia katika maisha yangu mapya ninayokwenda kuanza kule? Na hiyo ni siri ambayo imejificha. Kwa hiyo ninaiomba serikali, hasa mama pamoja na uongozi, hebu watueleze ukweli wa mambo kwamba tunalipwa nini, kiasi gani. Maana yake ni kwenda kuanza maisha. Unamtoa mtu mwenye wake wanne na watoto karibu 20 kumpeleka kule, hajui ni shilingi ngapi unampa, hajui anaenda kufanya nini kule. Kwa hiyo hiyo elimu pia waelimishwe, watakubali. Hebu leo tangaza kila mtu milioni 100 kwa mfano, tunasema watatoka wote kwenda kwa miguu, hata wengine wataenda kulipwa kule, lakini imefunikwa, imefungwa kiasi hicho. Kwa hiyo kinachowazuia watu wasijitokeze, ukweli wa kwanza ni huo. Hiyo ni moja. Ya pili, kuna watu wengine ambao sasa hata watu wangekuwa tayari kuitikia mwito huo, ni wanatishwa tishwa, wanadanganywa danganywa, wanaambiwa nyie mkienda tu, unajua unaenda unatupa, serikali kisha kupa mgongo, utajijua mwenyewe.
Kuhama mimi sipo, mimi sipo, sitaki kuhama kwa sababu sioni nakoenda ni wapi.
Kwa nini hutaki kuhama? Ukionyeshwa sehemu unaweza kuhama, ukionyeshwa sehemu ya kwenda.
Ndio nikionyeshwa kwamba hapa dispensary, shule ya watoto wangu, kila kitu nikiona kwamba hapa iko vizuri, naweza nikakubali. Naomba niende nikaone mahali ninakoenda ni wapi. Huwezi ukaambiwa nenda ukachimbia kaburini ukakubali kwenda kaburini bila kujua. Mimi naitwa Ngeresai Ndaskoi Oltimbau. Sijakubali kuhama bila kuona mahali nakoenda. Nataka vitu vinne. Nataka hospitali, shule ya wanafunzi wa shule ya msingi, tuache sekondari kwanza, kwa sababu sekondari nafikiri serikali itajali na watajua watakachokifanya ni kipi. Nataka mahali pa kuishi, niwe na shamba, niwe mahali pa mifugo yangu, kwa sababu nachokula sasa hivi ni mifugo. Sina ardhi sasa hivi ambayo naweza nikamiliki, na sina ardhi, silimi. Huu udongo sasa hivi ni mafuta yetu, lakini tumenyimwa, si ndivyo, katika mambo ya kiserikali. Kwa hiyo ningependa nionyeshwe kama mimi njooni hapa kwangu, nipeleke nione ni hapa. Nikipata mahali pazuri, lakini siwezi kuondoka kama nimefungwa macho tu.
Asante sana.
Sijapenda.
Watu wengi wana wasiwasi kwa sababu wanafikiri kwamba maeneo ambayo wanahamishiwa yana migogoro. Ndio maana vijana wengi wanakuwa na wasiwasi kwamba tusije tukawa tunaenda mahali ambayo tutaenda kupata migogoro.
Kwa hiyo ningeomba serikali ili watu wa vijana wengine kama mimi waweze kushawishika, wajaribu kuweka bayana yale mambo ambayo waziri mkuu ametamka na waziri wa maliasili kwamba watu watapewa nyumba, watapewa na shamba na fedha. Serikali waweke wazi, kwa sababu hicho ndicho kinachowafanya watu wengi kutojitokeza kuandikisha kuondoka kwa hiari. Watu wanataka kuondoka, lakini bado kuna mambo serikali hawajaweka wazi. Wametamka kwamba mtu atapewa nyumba na hati, lakini kwenye swala la malipo kama fidia bado serikali haijaweka wazi. Na ningeomba serikali waweze kuweka wazi jambo hilo, kwa sababu hiyo itakuwa ni kichocheo kikubwa.